Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote. Tuko hapa na Mama Dangote. Mama Dangote bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa hizi ni video akiwa nyumbani kwa Simba la Masimba. Na mara nyingi Mama Dangote yuko hapa, anaishi hapa kabisa. Kule kwake Madale kule. Nadhani alishapatoka kule. Mara nyingi yuko hapa kwa Diamond Platnumz. Sasa hapa bwana ameposti picha akiwa anasikiliza ngoma ya Street Love ya kwake YG ambao kamshirikisha Diamond Platnumz. Naona bwana hapa Mama Dangote akiwa anatoka ndani, anakwenda kwenye mizunguko yake hapa na pale na nini na vitu kama hivyo. Sasa hapa kwenye comment section baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti hii video, Zuchu hayuko hapa. Zuchu yuko zake huko makwao. Diamond Platnumz amebaki na mama yake. Sasa unajua tena mama na mtoto. Yakasa kwamba watu wamepoteza maisha Kariakoo. Anasema kwamba wewe una show off. Da, kweli maisha haya. Yakaja akasema sawa jamani, kilichotokea kimetuumiza wote. Kwa hiyo na maisha mengine asiendelee. Kwa sababu kwamba sasa hawa Kariakoo yeye wanamuhusu nini kwenye peji yake? Yaani mtu asijiposti eti kisa kuna watu Kariakoo. Kwa sababu kwamba muogope Mungu, kama una akili huwezi sema hayo maneno. Sema Insta ni vilio tu, wale wa Kariakoo ni ndugu zetu, Watanzania wote ndugu majonzi, kwamba Watanzania kwamba wale wa Kariakoo ni ndugu zetu, Watanzania wote. Ndugu majonzi aone aibu kidogo. Wewe umeona nini kaposti Insta leo? Ni vilio tu. Hey, by the way, huyo nadhani sijui alichokiwa anakimaanisha ni nini. Huyu akaja akasema kwamba wala huchekeshi, soma alama za nyakati. Kuna watu hawajala sababu ya siku ya leo. Asiyejielewa ndio atafanya ujinga kama huo. Huyu akaja akasema huo ni urimbukeni tu. Huyu akaja akasema kwamba sasa kwani Mama Dangote kakosea nini jamani? Kwa sababu kwamba wewe hapo unatafuta nini kwa Insta badala ya kwenda Kariakoo kuomboleza na kusaidia kuokoa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo unatakaje? Anasema kwamba anasema unataka mama akaokoe. Wewe mbona umekuja kuangalia Insta yake? Anasema mbona hujaenda kuokoa? Au huyo mama ndo Mungu? Anasema wabongo bwana. Anyway, rest in peace my Kariakoo people. Yakasema kwamba kwenda huko we naye. Kila siku watu wanapata maafa. Anasema pia wanazaliwa wengine. Yakasema kwamba Watanzania mna makasiriko sana jamani. Mama Dangote kajipostia video zake tu tena kwenye peji yake. Shida iko wapi jamani? Anasema na wewe kama unajua kuwa kuna watu Kariakoo, kiherehere cha nini kuja kucomment kwenye peji yake? Hujui kama kuna watu wanahitaji msaada huko Kariakoo? Yakasema kwamba mjinga wewe huyo. Anasema kwamba mama ni kioo cha jamii. Anasema taifa lina huzuni, kama huna machungu na Watanzania sisi tunayo. Angekuwa mwanaye kule chini, je, Watanzania ni ndugu wa damu kabisa, damu yetu ni moja. Hata wewe ungekuwa kule chini pia sisi tungekuwa na amani. Au akaja akasema pia kwamba wewe chizi nini? Kwa hiyo aweke msiba nyumbani kwake ama unataka nini? Huyu akaja akasema wewe acha kutishia watu wewe. Kwa sababu kwamba sasa bro unataka mama wa watu wafanye nini? Kwa sababu kwamba na ukizingatia waliopoteza maisha ndio walikuwa walaji wa bidhaa za mwanae. Lakini ona sasa hivi yuko busy kuposti Insta. So hapo watu wameweza kumshambulia kweli kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mama Dangote, kaa kwako kutwa uko kwa mwanao. Huyu akaja akasema pia kwamba unampangia maisha na mtoto wake. Mbona nimecheka binti Sayuni mie. Kwa sababu kwamba ni kweli, yani asifurahie na mwanae akiwa single mwenyewe, aende kwa mwanae akaji kwamba yani, ni kweli, yani asifurahie na mwanae akiwa single, aende kwa mwanae akaenjoy. Yakaja akasema kwamba mjinga kweli wewe, imekuuma nini sasa? Kwa sababu kwamba makubwa jamani, kwa sababu kwamba sasa hilo swali, kwamba sasa hilo swali au jibu. Asingekuwa na mtoto mungesema tasa. Mungu kamjalia ameanza asiende kwa mwanae. Alafu wewe mwanamke kweli adui namba moja wa mwanamke ni mwanamke.
So huyu hapa by the way ameweza kuandika kwamba asifurahie jamani mwanae akiwa single kwa sababu sasa hivi Zuchu hayuko pale. Kwa hivyo ni mwendo wa kuenjoy tu. Kwa sababu kwamba sasa hautaki wewe unaweza kumfukuza mama yako kwako. Kwa sababu kwamba na wewe zawa kwako ukae kwamba na wewe zawa kwako ukae kwake uache ana maana gani sijui. Kwa sababu kwamba hata wewe tunatamani ukakae kwa mwanao, ndo hivyo tena. Kwamba hata wewe unatamani ukakae kwa mwanao, lakini ndo hivyo tena. Yakaja akasema kwamba hiyo ndio inasababisha Diamond asioe. Kwa sababu kwamba ndo maana mwanae afungi ndoa. Anasema kwamba ni kwa sababu mama siku zote yuko pale, wanawake wanaondoka tu. Yakasema pia kwamba we mama huoni hata haya, tupo kwenye msiba, hebu tuache kidogo, nenda kwa Shamte. Yakaja akasema unatafuta nini kwenye peji yake, nenda Kariakoo kuokoe watu. Yakasema kwamba mbona wewe haujaenda Kariakoo kuokoa wanaume wenzio, kwamba kuokoa wanaume wenzio huwezi kuwakuta humu wana comment. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ulitaka afanye nini jamani, hebu mwacheni mama wa watu, ukienda wewe inatosha. Yakaja akasema kwamba na wewe yakikukuta tu, kwamba na wewe yatakukuta tu mama, unajifanya hauoni matatizo ya watu. Kwa sababu kwamba sasa wapi akasema anafurahia matatizo ya watu jamani, mtu asijiposti kisa mwingine ana matatizo. Yani kwa mwanae unamaanisha hadi, yani kwa mwanae unamaanisha yani hadi kwa mama mtu yani kwa mwanae unahamisha, yani kwa mwanae unahamisha hadi kwa mama mtu. Anasema kwamba wewe kama umeumia na watu wa Kariakoo umefuata nini kwenye peji yake? So huyu nadhani sijui alikuwa anamaanisha kwamba una hasira kwa mwanae umehamisha mpaka kwa mama mtu. Kwa sababu kwamba koma wewe, kwani yeye ndo kaangusha hilo gorofa, hebu mkomeni mama wa watu jamani. Huyu akaja akasema mama, naomba unisaidie pikipiki, Mungu atakulipa walai. Huyu akaja akasema kwamba subiri P Diddy atoke jela atakupa haraka sana. Huyu akaja akasema sio vizuri jamani kumwambia mwenzio hayo maneno, kwa sababu kwamba bora mimi ila wewe ni mzoefu. Kwa sababu kwamba bora mpaka atoke, wewe tayari ushampa ndogo yako. Kwa sababu kwamba mwenzenu anaomba msaada jamani, ka huwezi jua ikawa bahati yake akapata mkataba akapata mkabaki midomo wazi. Of course.